Hapo nieleze kwa nini watu hawaunganishiwi umeme. Tena mwanamama, mpe maiki hapo. Mpeni maiki atueleze. Inawezekana pakawa na sababu ya msingi ili nijue namna ya kutatua. Mama panda hapa, mpe tu apande hapa. Mama, wala usiwe na wasiwasi mama. Mimi nataka nipate tu maelezo.
Asante Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi naitwa Rehema Mashinji, meneja TANESCO mkoa wa Manyara. Tatizo letu kubwa hapa Manyara ni kwamba tumepungukiwa hela za kuweza kusambaza umeme.
Mmepungukiwa hela ngapi?
Tunahitaji kama bilioni 1.5.
Mna maeneo mangapi ya kusambaza? Kwani wanaowasambazia wale hawalipi hela? Hizo zinazolipwa mnazitumia nini?
Maeneo tunayosambaza ndio
Labda nikuulize, kuna wateja wangapi ambao hujawasambazia umeme?
nina wateja 4,000.
4,000.
Wanaohitaji nguzo moja moja, nguzo mbili mbili.
Haya. Hebu nipigie waziri wa nishati na madini hapa hapa, wa nishati. Wewe kaa hapo mama, naona nitakusumbua. Nipigie waziri. Mkimpata waziri nataka nimalize hapa hapa, si ndio jamani? Kama wateja 4,000 wamelipa hela, wamelipa hela ngapi? Hebu niambie Mashinji. Wamelipa hela ngapi hao wateja 4,000?
Wamelipa 27,000.
Kwa hiyo 27 mara 4,000 ni ngapi?
Ni bilioni 1 na
Apiga hesabu tu. 27,000 mara 4,000 ni ngapi? Hata nyinyi wengine, wewe Kekule saidia hapo. Sitaki niwapigie mimi hesabu. Si jamani nimalize hili swala au mnaonaje? Hili nalo linasubiri mpaka nichaguliwe. Si nilifagie hapa hapa. Haya ni ngapi?
Milioni 108.
Kwa hiyo kuwasambazia hawa watu zinahitajika bilioni 1.
Ndio.
Mmempata waziri? Haya, mtafuteni haraka waziri ili kusudi hili nilimalize. Basi wewe nenda ukakae, nitakusumbua tu mama. Au ukae hapa ili kusudi pakitokea lingine na waziri wako akikataa nitajua liko wapi. Au mpigie waziri wa nani? Waziri wa fedha au katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Pigeni haraka, nataka nilimalize hili hapa, moyo unawashawasha.
Tumejaliwa sana sisi Tanzania, ngao yetu moja tumeshikilia. Heri tujiulize bila kudhania, mambo gani muhimu tumezingatia. Leo
Au mmechoka kusubiri ndugu zangu?
tumejaliwa sana sisi Tanzania,
Mnaamua kusubiri mpaka niwapate, si ndio?
tumeshiki.
Wangapi wanataka niendelee kusubiri?
Heri tujiulize
Sio kwamba ninawachelewesha, lazima kieleweke, si ndio?
mambo tumezingatia.
Haya, nani mmempata? Katibu mkuu nani? Mmempata nani sasa?
Simu yangu wewe.
Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema.
Ngoja nipige simu yangu kama hawataki kupokea.
Kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini. Viongozi na wafanya kazi lazima wote tuwe na nidhamu. Nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio mema kazini.
Nani huyo? Haya, waziri nani?
Viongozi.
Haya. Waziri ujambo?
Shikamoo mkuu.
Waziri ujambo?
Salama, shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, habari yako?
Salama, tupore kwa kazi Mheshimiwa.
Niko hapa Babati Manyara.
Ndio mkuu.
Nimekuta kuna tatizo moja kubwa.
Ndio mkuu.
Kuna wateja zaidi ya 4,000 wamelipia, lakini hawajaunganishiwa umeme.
Ndio mkuu. Nawatuma kesho mkuu aanze kazi hiyo mkuu. Nitawatuma kesho mkuu aanze kazi hiyo mkuu.
Una uhakika utawatuma kesho?
Nitawatuma kesho mkuu.
Nataka hawa watu 4,000 ambao wamelipa 27,000 kwa TANESCO na hawajaunganishiwa umeme, ndani ya mwezi mmoja wawe wameunganishiwa wote.
Sawa. Nawatuma. Sawa, nitatekeleza mkuu. Natuma kesho mkuu anaanza kazi mkuu.
Umenielewa waziri?
Nimekuelewa mkuu.
Alafu kama pesa hazipo, ninaambiwa mnaomba milioni 500 au bilioni 1. Zungumza na waziri wa fedha kesho wakupe hiyo bilioni 1 uje ushughulikie hili swala la Babati.
Asa tunalianza kesho mkuu. Asante sana mkuu.
Umenielewa si ndio?
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Haya, huyu hapa meneja wako wa TANESCO kwa kueleza shida vizuri. Wewe meneja njoo hapa. Ongea na waziri wako mtatue matatizo yote. Nataka kesho watu waje hapa waanze kuunganisha umeme. Na ole wenu muache. Lakini nataka niseme wazi kwamba Wizara ya Nishati inafanya kazi nzuri, lakini hapa haijafanya kazi vizuri sana. Na mimi hili nalisimamia mwenyewe kwa sababu urais bado ninao, na ndiyo maana natoa maagizo hapa hapa ili kazi imalizike. Manyara oye! Manyara oye! Mna ombi la barabara ya Babati